Kitu chochote kinachofanana na kiungo chako cha mwili kinatibu hicho kiungo. Yaani kitu chochote hapa duniani ambacho kinaliwa na kinafanana na kiungo chako cha mwili kinatibu hicho kiungo. Kwa mfano ukiangalia uyoga, ukiangalia uyoga ulivyokaa umekaa kama sikio. Yaani ukiucheki kwa upande uyoga umekaa kama sikio. Na kweli uyoga unatibu matatizo ya masikio. Ukiangalia nyanya ilivyokaa, nyanya ukikata katikati hivi, kwa ndani jinsi ilivyo imekaa kama moyo. Na kweli mtu ambaye ana shida ya moyo, mtu ambaye ana rehemu nyingi mwilini, mtu ambaye ana shida ya pressure, mtu ambaye ana matatizo ya moyo, juisi ya nyanya ni tiba moja wapo bora kabisa. Ukikata karoti, ukaiangalia jinsi ilivyokaa ndani yake, imekaa kama mboni ya jicho. Na kweli kwa mtu ambaye ana matatizo ya macho, karoti hii ni tiba bora kabisa ya matatizo ya macho. Ukiangalia maharage yalivyokaa, imekaa kama figo. Na kweli kwa mtu ambaye ana shida ya figo, maharage ni tiba bora ya matatizo ya figo. Ukiangalia tangawizi ilivyokaa, imekaa kama tumbo. Na kweli tangawizi, mtu ambaye ana shida kwenye mfumo wake wa chakula, tangawizi ni tiba mojawapo bora kabisa. Na ukiangalia ndizi ilivyokaa, inatibu hicho unachokifikiria msiri. Tango lilivyokaa inatibu hicho hicho ambacho nakiwaza wewe hapo. Hicho hicho kabisa. Yaani kitu chochote ambacho kinafanana kwenye cha mwili inatibu hicho kiungo kabisa kabisa. Kabisa.
Kwa ndizi inatibutibuje hapo?
Inatibu hicho unachokifikiria wewe. Sawa? Na ndio maana unajua kati ya biashara ambayo mimi huwa nafanya, kwa mfano ukienda kwenye nchi za Scandinavia kule, kuna mafuta yanaitwa Oria. Ile ani ni afya nyumbani. Alafu Oria maana ni mafuta. Yeye ni Kiswedish. Yaani ni mafuta ya kusimamisha maziwa ambayo huwa natengeneza mimi. Sasa ni mafuta natengenezaje? Yaani mafuta huwa nayatengeneza kwa kutumia mapapai. Yaani papai changa lilivyo. Unajua papai ikiwa changa lilivyo, inavyokuwa limekaa. Kwa hiyo mwanamke akichukua mafuta ya papai changa akajipaka, maziwa yake na yenyewe inasimama kama papai changa, kama papai inavyokuwa.
Ah, dokta sasa hapo
Kabisa. Na hii ni njia moja hapo ambayo inafanya kazi vizuri kabisa. Yaani
Dada sasa wape kabisa kodi na maelekezo.
kwa wiki moja hadi wiki 2 Maziwa yanasimama.
Mapapai yanaenda kupanda bei.
Hii ndio dawa moja bora kabisa. Yaani kama ambavyo maziwa unaona mapapai yakiwa machanga yanavyokuwa vile. Ukichukua mafuta yake yale ukipaka kwenye maziwa, maziwa yanasimama, hakuna mchezo. Na hapa haijalishi umri. Unaweza kushangaa bibi miaka 60 70, lakini Lakini
Mzigo umesimama. Saa 6 mchana.